Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda.
Naam, ninaripoti kutoka Ukonga jijini Dar es Salaam, mtazamaji, na bila shaka utatamani kujua hapa ni wapi. Hapa si pengine ila ni nyumbani kwa Mama Elieshi Jeremiah Kimaro. Huyu alikuwa ni mchungaji Jeremiah Kimaro marehemu ambaye alirehemika toka mwaka 2007, na hapa tuko sasa nyumbani kwake. Yupo mama ambaye bado Mungu ameendelea kumtia nguvu, bado yuko wapo katika kanisa la TAG Ukonga, na ni mama ambaye ana nguvu kwa kweli. Anakwenda kuadhimisha miaka 80. Hakika ni miaka mingi ya kutosha, miaka 80, lakini pia kuna miaka 58 ya wokovu toka amemjua Kristo mwaka 1966, ambapo pia ndio mwaka huo ambao pia alifanikiwa kufunga ndoa na mume wake mchungaji Jeremiah Kimaro. Tutakwenda kuzungumza na mama yetu ndani ya miaka 80 kuna yapi ambayo anamshukuru Mungu. Tunaamini ndani ya miaka 80 kuna mambo mengi Mungu ameendelea kumtia nguvu na bado ana nguvu. Anaendelea bado kufuga mifugo yake, anapata nguvu ya kuendelea kulisha mifugo yake. Kwa kweli ukitamka miaka 80 ndani ya siku hizi bado mtu ana nguvu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia ndani ya miaka hii 80 bado ni mtu ambaye bado amemshika Kristo, bado anaendelea kumtumikia Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na ni mama ambaye Mungu alimjalia kupata watoto 4 na wajukuu 10 kwa kweli. Lakini pia ndani ya watoto 4 hao yupo mmoja ambaye alivaa viatu vya baba, ni mchungaji Isaac. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Ukipata watoto ambao nao bado wako na Kristo, wanamtumikia Mungu na wako vizuri na Yesu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ndani ya miaka 80 kuna mengi ambayo tutajifunza kupitia maisha ya mama, lakini pia tutapata nafasi pia ya kuzungumza na watumishi ambao ametumika nao kwa kipindi chote ambacho amekuwepo hapa TAG Ukonga. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana, tusikie kutoka kwa mama yetu, tuzungumze naye na utabarikiwa sana.
Karibu na wewe, niko karibu na wewe, mwanangu, niko karibu na wewe. Karibu na wewe, niko karibu na wewe, mwanangu, niko karibu na wewe.
Kuna wakati nahisi kama Mungu uko mbali sana nami.
Mwanangu, niko karibu na wewe.
Hey. Hey. Kuna wakati nahisi Baba umeuficha uso wako kwangu Bwana.
Mwanangu, niko karibu na wewe.
Hey. Ah. Kuna wakati machozi yananitoka mengi bila mpango Baba.
Mwanangu, niko karibu na wewe.
Baba. Hey. Ah. Nyakati kama hizi na kutafuta uso wako Baba.
Mwanangu, niko karibu na wewe.
Hey. Nakuita na kutafuta Baba yangu, uko wapi Baba?
Mwanangu, niko karibu na wewe.
Hey. Oh, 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 oh.
Karibu na wewe, niko karibu na wewe, mwanangu, niko karibu na wewe.
Karibu na wewe, karibu na wewe mwana. Hey. Niko
Naam, niko na Mama Elieshi Kimaro, ni mama mchungaji Jeremiah Kimaro ambaye ni marehemu, alifariki toka 2007, na leo hapa nakwenda kuzungumza na mke wake sasa. Ni maisha yake ya kuzaliwa akiwa anatimiza miaka 80. Tunataka tuzungumze naye kidogo mengi ambayo atatueleza ndani ya miaka 80 ni yapi ambayo anataka kumshukuru Mungu ndani ya miaka hiyo 80. Mama yangu, shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajisikiaje na hali?
Namshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema ya kuwepo hai mpaka siku ya leo kwa kweli.
Hakika.
Hakika kabisa.
Naona una nguvu kabisa ndani ya Yesu.
Na nguvu nazo, namshukuru Mungu sana sana.
Wewe ni kabila ni nani?
Ni Mchaga wa Moshi.
Chaga wa wapi? Wow. Machame.
Machame ndio.
Kufenda ma.
Shifonisha de.
Nesindisoma.
Kama.
Kumbe kukumbie dakimashamikishe.
Kaikwavu miaka mioseyo.
Kumbe wewe ni mama yangu kabisa.
Ndio.
Safi, nimefurahi mama kwamba ninaongea na mama yangu hapa, anatoka nyumbani kabisa ninakotoka mimi.
Ndio, ndio kabisa. Amina.
Ulizaliwa mwaka gani mama, unaweza ukakumbuka?
Kwa kuzaliwa kabisa ni 1944 ndio.
Mpaka leo unapokwenda kuadhimisha miaka 80 mama, unamshukuru Mungu kwa lipi ndani ya hii miaka 80?
Miaka 80 hiyo ni kwa sababu tangu mwanzo katika miaka ya mwisho iliyopita hiyo nilikuwa sijaokoka. Baada ya kuokoka ndo Mungu kanifungulia milango yote ya baraka kwa upendo wake, hata kunipa mume mzuri tukaishi naye miaka mingi kidogo mpaka kafariki. Basi tunaishi peke yetu, lakini namshukuru Mungu tunaendelea kukaa vizuri na watoto wangu sasa.
Sasa tuanzie hapo. Nimeona mama pale, nimeona ulikuwa unalisha ng'ombe. Kwa hiyo bado ile hali ya uchaga bado ya kutamani kufuga bado unayo.
Kwa kweli siwezi kuacha mwanangu. Hata ingawa miguu inanisumbua siwezi kutembea sana. Lakini lazima nihakikishe ng'ombe wangu wamekula, wameshiba, tunywe maziwa na kuwauzia wengine. Ndio hivyo inavyofanyika.
Safi sana. Bado Mungu ameendelea kukutia nguvu miaka 80 unaweza kuweza kulisha ng'ombe wako. Hili unajisikiaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana. Kwa sababu najua mara nyingi nalitaka vijana ndio wanaonisaidia kazi hiyo. Ninaangalia wewe umefanya hapo, wewe umeenda.
Sasa mama, ndani ya miaka nikianza kuangalia kukalkulate kuanzia mwaka 66 ulipookoka mpaka leo ni miaka kama 58. Ndani ya miaka 58 ndani ya wokovu.
Ndio.
Una maisha gani? Kuna vitu gani ambavyo unavikumbuka ndani ya hiyo miaka ambayo unasema kweli kama sio Mungu mimi nisingeweza peke yangu?
Ni kweli katika kipindi hicho nilikuwa nimeokoka kweli, nikasimama na wokovu pamoja na mume wangu ambaye ameshafariki. Tukaendelea vizuri, kanisa likajengwa kubwa, likaongezewa, wakaongeza kanisa kukua, tukaendelea vizuri. Na katika wale waliokuja badala ya mume wangu kuondoka, ndio wengine tunao mpaka sasa.
Utumishi mmeanza lini wewe na mume wako marehemu?
Tulianza kanisa letu pale Keko.
Ndio mlipoanzia Keko.
Tulikukaa Keko. Tulipomaliza Keko pale tukakaa kidogo, wakaja watu wakatusumbua sumbua sana, baadaye wakatuhamisha tukaja Ukonga. Baada ya kuja Ukonga ndo tukaendelea mpaka kipindi ya siku ya leo.
Okay. Kwa umemtumikia Mungu kwa kipindi hicho. Kwa kutoka kule mpaka kuja Ukonga, kule ulikoanzia Keko, umeanzia Keko. Keko mlikaa kwa muda gani mpaka mlivyokuja kuja Ukonga?
Tulikaa kama miaka 3 au 4.
Aha.
Na watu waliokoka wengi tukaijenga kanisa lao likawa kubwa kiasi. Kwa sababu wakati mwingine hata usiku nilikuwa nakuja na wamama wenzangu na kesha pale naomba. Naondoka siku nyingi nataka hata siku 3 huko kwenye maombi. Namaliza ndo najikokota kuja nyumbani. Hivyo hivyo na mume wangu na anajua kwamba hayupo amekwenda mahali fulani, anajua tu tuko kwenye maombi. Hivyo hivyo tukaishi katika miaka hiyo. Sasa baada ya kuletwa pale Keko ndio akatusumbua.
Pale Keko alikuwa mchungaji kiongozi baba?
Ndio alikuwa mchungaji kiongozi.
Aha.
Rudi sisi tulikuwa na eneo letu kule Mwenge. Tulikuwa na nyumba yetu kazuri, tukakaa pale. Basi tukakaa pale wiki moja, mbili, tatu, tukaitwa tukaleta Ukonga sasa.
Aha.
Ndio tunapaa tukakaa mpaka siku ya leo Ukonga.
I see. Bado uko unamtumikia Mungu hapo hapo Ukonga.
Namshukuru Mungu. Ukonga ndio. Na nyumbani kwetu pa kulala sasa hivi ni hapa. Mwanzo kulikuwa na nyumba kubwa tu ya mchungaji kukaa pale. Lakini sasa hivi baada ya baba kuondoka Ndio tumehamishwa huko tukajenga ka kibanda ketu hapa, ndio tunakaa hapa. Lakini kila siku tuko kanisani Ukonga.
Maisha ya utumishi mama, kuna vitu gani ambavyo unavikumbuka kipindi unamtumikia Mungu wewe na baba marehemu? Kuna vitu gani ambavyo unavikumbuka kwenye maisha yenu ya utumishi?
Yaani jambo ambalo namshukuru Mungu sana ni ile neema Mungu aliyotupa ya nafasi kubwa ya kufunga na kuomba. Na naweza kukata siku mbili tatu kwenye maombi. Tunaagana. Mimi siku hapa leo niko mahali fulani kwa kanisani. Kwa hiyo tuko naweza kuondoka na watatu au watatu au wanne kwenye maombi hivyo tunakaa. Tukirudi tunajikokota kidogo kidogo mpaka tunafika nyumbani. Hata tukakula haya ameshaandalia chakula. Na mchungaji naye ndio alikuwa mume wangu naye ndio hivyo hivyo. Ila hatuwezi kuondoka wote, mmoja anabaki mwingine anaendelea na maombi. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya toka mwanzo. Kweli.
Ukijaribu kuangalia kipindi kile umeokoka mama, ninajua sasa hivi tunapozungumzia kuna changamoto nyingi ambazo unazisikia. Maisha ya wokovu kipindi kile, wewe kama mama enzi zile uliwezaje kutulia kwenye wokovu ukasimama kwenye wokovu kwa miaka yote hiyo?
Kwa kweli hakuna kinachoweza kusema ulifanyaje zaidi na kupiga magoti na kumwomba Mungu. Mambo mengi tulikuwa nafanya ni kufunga na kuomba. Kumaliza wiki hii, hiyo nyingine lazima tuwe na siku mbili za maombi hivyo hivyo. Moja tukaa kwenye maombi na watoto wangu walikuwepo wawili. Tulipokuwa kwenye maombi tukafika usiku kabisa tukaenda kupumzika kidogo hapo. Sasa mwanangu pale tulipolala nao wengine huko na sisi wanawake tukapanda. Yaani lilikuja joka kubwa moja sitasahau. Tulipokuwa tumelala hapa likapita kwenye miguu yenu ya. Lakini Mungu atugusa kapita hilo tukanyanyuka. Ndio tukasema Mungu ametuponya kweli. Kweli.
Aise.
Nikamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Nikasema kweli Mungu ni mwema, ni mwaminifu kutusaidia katika mambo yetu yote. Hakuna linalomshinda Mungu wetu hata moja. Ndivyo.
Umejaliwa kuwa na watoto wangapi mama, wewe na baba?
Mimi watoto wangu ni wanne tu mpaka leo.
Ni wengi wa kutosha kabisa hao.
Watoto wanne, wa kike wawili, wa kike wawili. Na nilipokuwa hata sijaolewa nilikuwa mdogo. Nilikuwa nasema Mungu ukinipa, Mungu nikizaliwa, nikikua, nipe watoto wawili, wa kike wawili na kiume wawili. Na Mungu akatenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hata baadaye natamani kuzaa mtoto mwingine, lakini kwa sikupata tena kwa sababu nikiri mwenyewe kwa kinywa changu. Lakini sikupata mtoto tena, nikabaki nao hao wanne.
Kupata tena mwingine.
Wa kike wawili na kiume wawili, basi ndivyo ilivyokuwa.
Umesema una watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili, na wajukuu nao wangapi?
Wajukuu nao wengi. Lakini kama watoto wangu wa kwanza walizaa watoto wanne kama mimi. Wa kike na wa kiume hivyo. Watoto watatu, mara ya tatu kwa watoto wengine wa kwangu watatu, wa pili walizaa wawili wawili tu. Wa kiume mmoja, wa kike mmoja. Ndivyo ilivyo. Hao wengine sasa kama mtoto huyu wa mwisho wa kwangu alizaa watoto watatu wa kike. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo jumla itakuwa ni 10 kama watakuwa 10.
Nafikiri. Hakuna, hatukuzaa watoto wengi kama sijui ni kwa sababu nilikiri mwenyewe toka mwanzo na watoto akafuatia tabia hiyo, sijui. Sijui.
Kwa hiyo sasa kati ya watoto wako wanne kuna mmoja ambaye amerithi na amechukua, amevaa viatu vya baba kuwa mchungaji.
Mchungaji yuko hapo hapo.
Unajisikiaje mama kwamba umepata mtoto ambaye naye amechukua, amerithi vile viatu vya baba vya utumishi?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu wote ninamshukuru Mungu. Na kale watoto walionipa Mungu wote, kila mmoja amesimama katika wokovu. Sijamwona hata mmoja alirudi nyuma. Wote amesimama na Mungu vizuri. Namshukuru Mungu sana. Na hata mtoto wangu huyu tulikuja naye sasa huyu. Naye ndio hivyo alishakaa mpaka Marekani, kasoma, kamaliza, kaanza kazi, ndio akahamia Dar es Salaam tena. Yuko pale
Nani huyo?
huyu Emi Naomi.
Naomi.
Yupo hapo na mkao wake. Anaendelea vizuri sana, wako hapo. Lakini wanaendelea vizuri sana sana katika kila jambo. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na kanisa lao liko pale Kinondoni, ndio hapo hapo.
Kwa mchungaji Swai.
Ndo kanisa lao.
Mpaka
Mama nikuulize, una kipi cha kujivunia ndani ya Yesu?
kwa kweli hakuna kitu cha kujivunia zaidi ya wokovu. Hata ukaniambia ungenipa mamilioni ya hela, hata ungenipa nini, lakini hakuna kitu cha thamani moyoni mwangu zaidi ya wokovu. Kwa kweli nasema kabisa. Wokovu tu ndio kitu cha thamani kuliko vyote. Ndio anayefungua milango ya baraka ya kila kitu.
Lakini umeionaje neema ya Mungu toka kipindi ameondoka mpaka sasa hivi Mungu ameendelea kukutia nguvu?
Kwa kweli Mungu ananitia nguvu kuliko vitu vyote. Nakwambia yani sijapata shida kubwa hata moja. Kwa sababu kila kitu nategemea Mungu kwa kweli. Sio akili zangu mwenyewe hata. Ni Mungu ananitetea katika kila jambo. Namshukuru Mungu sana na mpaka sasa.
Unaweza ukakumbuka mama, watumishi ambao umetumika nao hapo Ukonga baada ya baba kuondoka?
Kwa kwanza kabisa mchungaji Mwakajwanga. Ndio tulikaa naye sana pale. Baada ya hapo tukawa mleta mchungaji tulinaye mpaka leo hivi.
Ehe, utumishi wake, yani unamzungumziaje utumishi wake kipindi ambacho umetumika naye mpaka alipoondoka sasa na akaletwa huyu mwingine ambaye mko naye sasa?
Kijana tulikaa naye vizuri kweli. Yule baba mzuri sana sana sana. Tumekaa naye vizuri kweli kweli pale. Na kila wakati mwingine aliniambia wewe utahubiri leo. Siku za Jumamosi za katikati. Ndio hivyo hivyo. Tukaenda hubiri na mimi alinisaidia hivyo tukaendelea vizuri.
Baada ya mchungaji Mwakajwanga ni mchungaji yupi tena ambaye sasa aliletwa pale?
Ni mchungaji nayekwambia ni Mwaipopo. Ndio tunaishi naye. Hao wengine wote na waliofuatia. Kuna wachungaji kama watatu sasa hivi pale.
Okay. Mchungaji Mwaipopo na yeye unazungumziaje utumishi wake katika kanisa la Ukonga kwa kipindi ambacho umetumika naye mpaka sasa hivi?
Kwa kweli tunampenda sana. Anatufundisha, anaelekeza. Tunampenda sana kwa kweli. Sana. Sana Bwana. La. Tunaendelea naye vizuri kweli kweli sana. Alafu baadaye tukaja mchungaji mwingine naita Msimbe, mchungaji Msimbe. Naye ni mzuri. Yaani wachungaji tulikaa nao watatu sasa. Wazuri wote na wote kila mmoja na mahubiri yake. Hapo hapo. Na mwingine yuko chuo sasa anamaliza mwaka huu nafikiri. Watakuja tu. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli.
Kwa ujumla sasa tunapozungumzia miaka 80 mama, hebu nikupe nafasi sasa, unamshukuru Mungu kwa lipi?
Mimi kumshukuru Mungu kwangu tangu alipoondoka mume wangu, ninamshukuru Mungu aliyeendelea kunipa nguvu ya kusimama katika neno la Mungu na kuyatenda yale ambayo yanahusika na kumtumikia Mungu. Yani ndio mambo makubwa ambayo yako ndani yangu. Ndio nakuta na Mungu ananifungulia na milango mingi ya chakula na nini na mambo mbalimbali, hata mavazi hata nini. Kwa kweli siwezi kusema jambo lolote. Alionitendea Mungu ni makubwa mno mpaka leo. Ni mengi. Hata siwezi kueleza. Sawa kabisa mwanangu. Ni kweli.
Na nikikupa nafasi sasa ya kuzungumza na watu wanaokutazama sasa hivi, unawashauri nini kwa habari ya wokovu?
Yaani mtu yoyote ninayekutana naye ambaye naweza kuongea naye vizuri sasa hivi ni habari ya kuokoka. Hakuna jambo la maana duniani zaidi ya kuokoka. Kwa sababu hata ungepewa mamilioni ya hela, lakini ukafa siku hiyo ukaenda motoni, haina faida yoyote. Kwa ni heri kusimama na Mungu katika kila jambo. Hata kipindi kuna vijana wengi tu nilikuwa nashuhudia. La sasa hivi ndio siwezi kwenda kushuhudia mwanangu. Basi wengi waliokoka wengi sana nikiwepo pale hata Ukonga hivyo kipindi hicho. Wakawa naokoka, wako wengi ambao wameokoka wengi wakiwa wadogo wadogo sana, wameshakuwa baba, wameshaoa.
Ambao ulikuwa unaenda kuwashuhudia.
Namshukuru Mungu sana, wanaendelea vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mtazamaji, tuko na mama yetu hapa ambaye anaenda kutimiza miaka 50. Na kama ambavyo namuona bado ana nguvu kabisa. Tumemwona alikuwa anaweza kuwapa ng'ombe wake chakula. Tumezungumza naye hapa, lakini pia bado Mungu amempa sauti. Anaweza kumwimbia Mungu. Tunataka tusikie kidogo anavyomwimbia Mungu, kumshukuru Mungu ndani ya miaka 80 sio kidogo. Wacha tumsikie mama yetu akiwa anatuimbia kidogo. Mama, karibu tuimbie kidogo wimbo wa kumshukuru Mungu.
Ngoja niimbe. Yesu nakupenda umali yangu, Anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
Amen. Hongera mama. Unaimba kwaya mama?
Niimba kwaya sana sana tu, tuseme tangu nilipozeeka zeeka ndio niliacha shinda kwenda kwenye kwaya.
Ulikuwa unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya pili, ya kwanza, zote mbili nilikuwa natumia.
Safi kabisa. Amina mama, mimi nikutakie kila laheri na Mungu aendelee kukuongezea miaka mingine mingi zaidi. Tuje tufanye tena anniversary, tuje tufanye maadhimisho ya miaka 100 tena.
Amina mama, amina. Kwa maombi yenu Mungu anaweza kufanya tu kwa kweli.
Kwa nini asifanye? Atafanya kabisa.
Namuamini sana sana sana.
Amekupa miaka 80, ataongeza mingine 20.
Nashukuru Mungu sana sana.
Tukija tena hapa tutafanya miaka mingine tena mpaka 100.
Ni kweli.
Amina.
Amina mama, asante.
Amina. Mtazamaji, ni mama yetu ambaye anaadhimisha miaka 80 ya kuzaliwa, lakini ipo ndani ya miaka 80 kuna miaka 58 ya wokovu. Sio kitu kidogo. Miaka 58 bado ana Yesu, miaka 58 bado anaendelea kumtumikia Mungu ndani ya wokovu, lakini pia amekuwa ni mtumishi akiwa anamtumikia Mungu katika kanisa la TAG Ukonga toka mume wake amefariki mwaka 2007. Bado Mungu ameendelea kumtia nguvu, bado Mungu ameendelea kumtetea, hajapungukiwa. Kwa hiyo anapoadhimisha miaka 80, hakika ana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kumtia nguvu, Mungu ambaye ameendelea kumwezesha, na tumeona bado ameendelea kumtia nguvu, anaendelea bado kufuga mifugo yake. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu wa mbinguni aendelee kumtia nguvu, tunaendelea kumwombea maisha marefu anapoendelea kuwepo hapa duniani. Na sisi NY TV tutakuwepo, tukukaribishe sana katika maadhimisho haya ya miaka 80. Usikose mtazamaji. Ni siku ya Jumapili. Nikwambie tu kutakuwa na mambo mazuri. Tutakuwa na nafasi ya kuweza kusikia shuhuda nyingi za matendo makuu ambayo Mungu ametenda kwa maisha ya mama ya miaka 80, lakini utapata nafasi pia. Sikwambii kutakuwa na nani, lakini kutakuwa na watu wengi, watumishi wengi ambao pia wamekuwa wakitumika pamoja na mama katika kanisa la TAG Ukonga, na wengine ambao walikuwa wamekitumika pale hawapo, wako mahali pengine. Kutakuwa na watu wakubwa. Nikusihi sana mtazamaji, usikose kufuatilia tukio hili, litakuwa mubashara kupitia chaneli yako ya NYTV. Mungu wa mbinguni akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi vingine vya NYTV. Lakini nikukumbushe, tutakuwa pia na wasaa wa kuweza kuzungumza na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakitumika na mama katika kanisa la TAG Ukonga, akiwepo mchungaji Mwakajwanga, lakini pia mtumishi wa Mungu mchungaji Mwaipopo, mchungaji Spia Mwaipopo. Basi nikusihi sana mtazamaji, endelee kufuatilia vipindi vya NYTV na uendelee kuhabarika na vipindi vingi zaidi. Ubarikiwe sana